Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini DCEA imesema kuwa kupitia operesheni zinazofanyika mkoani Mara imemkamata mhalifu kinara wa uzalishaji na usafirishaji wa bangi aitwaye Masero Ryoba Muhabe mwenye umri wa miaka 44 akiwa na tani 6.5 za bangi.
Tulimkamata mhalifu kinara wa uzalishaji na usafirishaji wa bangi aitwaye Masero Ryoba Muhabe mwenye umri wa miaka 44 akiwa na tani 6.5 za bangi. Kwa muda mrefu Muhabe amekuwa akijihusisha na uzalishaji na biashara ya bangi wilayani Tarime mkoani Mara na kusafirisha ndani na nje ya nchi. Huyu tuliyemkamata ni kinara mkubwa sana wa usafirishaji, uzalishaji wa dawa za kulevya kule mkoani Mara, ambapo analima na anasafirisha hizo dawa za kulevya kupeleka maeneo mbalimbali. Na alikuwa anahamasisha wenzake kwamba wasiweze kuacha kilimo cha bangi kutokana na operations zinazoendelea na makatazo mbalimbali yanayotolewa na serikali. Lakini tumefanikiwa kumkamata akiwa na tani 6.9 sawa na kilo 6,500 ambazo alikuwa anazisafirisha kutoka nchini kusambaza katika maeneo mbalimbali. Na huyu alikuwa anahamasisha wenzake waendelee kukaidi amri za serikali ya kuacha dawa za kulevya. Wale wakulima wa dawa za kulevya aina ya bangi na mirungi, lakini pia wafanyabiashara wote wa dawa za kulevya, kwamba serikali itahakikisha kwamba inafanya operation nchi nzima, inaendelea na hizi operation na kuhakikisha kwamba yoyote anaendelea kujihusisha na dawa za kulevya tutamkamata, kwa sababu huyu kinara alikuwa anaamini kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumgusa, na ndio maana umeona amebeba kiasi kikubwa hiki cha dawa za kulevya bila hofu, bila shida yoyote, akiamini kwamba ataweza kuzifanikisha huo uhalifu wake, na anazisafirisha barabarani akiamini kwamba atafika huko anakofika. Lakini tunawaonya wale wote ambao wanaendelea kufanya biashara ya dawa za kulevya kwamba hakuna atakayebaki salama bila kujali anajuana na nani na ukubwa wake ukoje, kutokana na kwamba yoyote hata kama ni mfanyabiashara mkubwa kiasi gani wa dawa za kulevya lazima tutamkamata ili kuhakikisha kwamba tunalinda jamii ya Watanzania na tunahakikisha kwamba dawa za kulevya nchini Tanzania zinaendelea kupungua. Katika tukio lingine mkoani humo tumekamata Simoni Gervas Mkonda mwenye umri wa miaka 51 akiwa na kilogramu 193 za bangi pamoja na silaha aina ya bastola ikiwa na risasi 11 ambayo amekuwa akiimiliki kinyume cha sheria akiitumia kulinda biashara zake haramu. Huyu naye huko huko Mara, kutokana na kujiamini kwamba wanaweza wakafanya hii biashara na hawawezi kuacha pamoja na operation na makatazo ya serikali, akawa anamiliki pia silaha aina ya bastola akijilinda nayo, akilinda mashamba yake, akilinda biashara yake katika wakati wa kusafirisha hizi dawa za kulevya aina ya bangi, na tukafanikiwa kumkamata akiwa anasafirisha, lakini pia pamoja na hiyo silaha yake ambayo ikiwa na risasi 11, lakini pia pamoja na kuwa na hiyo silaha lakini anaimiliki kinyume cha sheria na hatua za kisheria zinaendelea dhidi yake. Mkoani Mbeya tuliwakamata Henry Shao mwenye umri wa miaka 36 na Veronica Samumba mwenye miaka 31 wakiwa na biskuti 241 zilizotengenezwa kwa bangi. Watajwa ni wahandisi na wafanyakazi wa kampuni binafsi ya ujenzi za HSS Engineering Company Limited na JIC Company Limited za jijini Mbeya. Baada ya upekuzi eneo la mtaa wa Forest, watuhumiwa walikutwa na vifaa wanavyovitumia kutengeneza biskuti hizo na kueleza kwamba wateja wao wakubwa ni wahandisi na vijana wa vyuo pamoja na mtaani. Hawa tuliowakamata ni wahandisi wameajiriwa kwenye kampuni binafsi tulizozitaja, na tuliwakuta wakisambaza hizo biskuti wakiwa nazo wanauza kwa watu mbalimbali wakiwemo vijana wa vyuo, lakini pia vijana wa mtaani pamoja na wahandisi wenzao wanaofanya nao kazi. Lakini baada ya kuwakamata na kwenda kwenye wanakoishi, tukabaini pia wanavyo vifaa vinavyotumika kutengeneza biskuti hizo za bangi. Unajaribu kuona hawa ni wahandisi, ni wasomi, lakini wanadiriki kuharibu ndoto za vijana wengine kwa kuwauzia bidhaa za bangi, kwa kuwauzia hizi biskuti za bangi, ambapo wao wangekuwa wanavuta hizo bangi au wangekuwa wanakula hizo biskuti za bangi, wasingekuwa wahandisi. Lakini wao wenyewe wanatengeneza, lakini hawatumii. Lakini wana watoto, lakini watoto wao hawatumii, lakini wanaenda kuwauzia watoto wa wenzao. Uone jinsi gani tamaa ya fedha inavyosababisha watu kuharibu watoto wa wenzao wakati watoto wao wenyewe hawatumii zile biskuti. Na sidhani kama kuna mtu yoyote au Mtanzania yoyote ambaye anaweza kukubali mtoto wake kulishwa dawa za kulevya wakati mzazi yule yule anayetengeneza mtoto wake mwenyewe hamlishi.
Kwa hiyo Watanzania wote tuungane, tuhakikishe kwamba watu kama hawa tunawapiga vita, kwa sababu wanaharibu watoto wa wenzao, wanaharibu vizazi vingine, lakini kizazi chao wanakilinda kuhakikisha kwamba hawatumii ile bidhaa ambayo wao wenyewe wanaitengeneza nyumbani kwao. Na hatua kali zitaendelea kuchukuliwa dhidi ya wale wote ambao watajihusisha na biashara dawa za kulevya, lakini pia utengenezaji wa biskuti, ambapo imeonekana kama ndio njia rahisi sasa hivi ya kuweza kusambaza bangi kwa kutumia biskuti. Pia mkoani Mwanza tulikamata watuhumiwa 6 wakiwa na kilogramu 452 za dawa za kulevya aina ya bangi zikisafirishwa na gari ya aina ya DAF namba T 384 likiwa na tela namba T 602 ANQ pamoja na bajaji mbili zilizokuwa zinabeba bangi hizo kutoka kwenye gari tajwa. Gari hii tuliikamata ikiwa inasafirisha hizo bangi, lakini hii gari ikawa imewekwa nembo za Coca-Cola ili wakiamini kwamba wanaposafirisha ina maana hawatabainika kirahisi. Kwa hiyo tunawaonya pia hao watu wanaosafirisha dawa za kulevya kwa kutumia pia majina ya makampuni mbalimbali. Lakini pia makampuni mbalimbali tuwaombe pia wanapoona magari yanatumia majina ya kampuni zao au nembo za kampuni zao bila wao kujua wanachokifanya, au wale madereva wanaowakabidhi kama ni kampuni halali hizo na zinatumia zile nembo za kampuni zao, wahakikishe kwamba hao madereva wanawafuatilia ili wasije wakabeba vitu haramu na mwisho wa siku wakaingia matatizoni. Kwa hiyo sisi mamlaka tunaendelea kuhakikisha kwamba tunalinda utu wa Watanzania, kuhakikisha kwamba tunafanya operation mbalimbali nchi nzima kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dawa za kulevya nchini haziendelei kusambaa na tunazimaliza kabisa. Kwa hiyo tuwaombe wale wafanyabiashara wa dawa za kulevya waweze kuacha na kufanya biashara nyingine, kwa sababu operation na mbinu mbalimbali wanazozitumia tunazibaini na tutaendelea kuwakamata. Lakini pia makampuni mbalimbali tuhakikishe kwamba wanapotoa vyombo vya usafiri kwa madereva wawe makini nao na kuhakikisha kwamba wanawafuatilia ili kuhakikisha kwamba hawafanyi biashara haramu ya kuweza kubeba dawa za kulevya katika maeneo mbalimbali.